Siku moja Petro na wengine wakakataa Yesu.
One day Peter and other people rejected Jesus.
Amewaambia amani iwe kwenu,
And he said, "Peace be unto you.
mimi nimefufuka, niko hai.
I have resurrected and am alive.
Ondoeni hofu na chuki,
Take away all the fear and hatred, because they are full of fights in their heart.
maana wamejaa vita moyoni. Kwa nini Wayahudi wamemuua Bwana wetu?
How come the Hebrews have killed our king?
Hawajisikii wako salama, wamejaa wasiwasi, hata kutoka nje wanatishika.
They didn't know that they're safe. They are full of doubt. They don't even want to go out.
Hawajisikii wako salama kusema Yesu anaokoa tena.
They don't feel safe to say God saves.
Amewatokezea mara mbili, amani iwe kwenu, acheni vita, acheni manunguniko, mimi niko hai.
He has appeared twice. Peace be unto you. Stop the fight. Stop the murmuring. I am alive.
Hata wakasema kweli ni Bwana huyu,
And he said, truly I was with them,
lakini bado wakakaa kwa wasiwasi,
but they were still worried.
hawajioni wako salama, wamekataa la Bwana Yesu.
They didn't see themselves being safe. They have refused the word of Jesus.
Tena wakatoka tena turudi kwa uvuvi,
And then they left once again to go to fishing.
wanaenda kuvua kwa werevu wao wa tangu zamani.
They were going to fish with their own understanding from then.
Wameacha la Yesu, kuwa na amani na watu, kutokuwa na uadui na watu.
And they have forsaken the word of Jesus, that peace be unto them. Not having enmity with people.
Wanaenda kuvua huko wamejaa wasiwasi.
They are going to fish while they are having worries.
Hata wakiona watu njiani wanasema labda ni wale waliomuua Bwana Yesu. Wana chuki na watu,
When they see people, they have hatred with people.
na chuki inafanya mtu akae mautini.
And hatred makes one to be in death.
Wameacha la Yesu, amani na watu.
They have forsaken that of God, peace with people.
Waliona giza kule baharini kule, walikesha mpaka asubuhi, hakuna kitu.
They saw darkness in the sea. They stayed all night till morning with nothing.
Amen.
Amen.
Walikesha mpaka asubuhi, hakuna kitu, maana wameenda kuvua na moyoni mwao hamuna la Mungu.
They stayed all night with nothing because they had gone fishing, and in their hearts they have no word of God.
Mumejaa vita na uchungu na watu na Wayahudi.
They have full of fights and bitterness with people and the Hebrews.
Ndio Yesu akawatokezea pale
That's when Jesus appeared to them at the Sea of Tiberias
bahari ya Tiberia, pale bahari ya Galilaya, ukingoni.
in Galilee, at the shore.
Je, mna kitoweo?
Do you have anything to eat?
Ah, tumekesha hakuna kitu.
No, we've stayed all night and there's nothing.
Bahari ni mbaya, bahari ni mbaya.
The sea is so bad. The sea is bad.
Hawajajua ni Bwana Yesu,
They didn't know that it was the Lord Jesus.
lakini walipomtambua ni Bwana Yesu,
But after they knew that it's Lord Jesus,
hata Petro alikuwa amevua nguo zote,
and Peter had taken out all his garments
maana wote ni wandugu.
because they were all men.
Alipoambiwa na Yohana ni Bwana Yesu,
When he was told by John it's the Lord Jesus,
akarudi akachukua nguo zake akavaa.
he went and put on his garments.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaja akamsikiliza.
Then they came to listen to him.
Haya Petro, wewe mwenye digrii ya kuvua samaki, haya umepata wangapi?
Okay, Peter, the one who has a degree of fishing, how many have you got?
Anasema bahari ni mbaya,
He said, the sea is so bad,
tumekesha tu kupata kitu.
we've stayed all night and not got anything.
Na Yesu hakuwauliza maswali mengi.
And Jesus didn't question them.
Na mbona mimi niliwatokezea, amani iwe kwenu,
And how comes I appear to you, peace be unto you,
na mbona bado hamjatoka nje kunifuata?
and you've not yet gone out to follow me?
Akajua hawa wamekesha kwa sababu wameacha neno langu.
And they knew these people, they have stayed all night because they're forsaken.
Wamekuja kuvua huku mioyo yao ina vita,
They have come to fish when they have fights in their hearts.
mioyo yao ina ghadhabu, mioyo yao ina uchungu, haina amani na watu.
Their hearts have hatred. It doesn't have peace with people.
Huwezi kufaulu maisha hata haya.
You cannot succeed in life.
Haleluya.
Hallelujah.
Lolote ambalo na umejaa vita na uchungu na ghadhabu,
Whatever you pray and you have fights and bitterness and a lot of evilness,
huwezi kufaulu.
you cannot be able to succeed
Maana hivyo huwa uko nje la Yesu.
because you're outside the word of Jesus.